Mtoto wangu aliuliwa mwaka 2014 mwezi wa 10. Tulikuwa tunakuja mahakamani mara ya kwanza ilikuwa mwaka juzi, wakatuja kuambia kwamba kesi itasomwa. Baadaye imekaa kama muda gani, ile kesi ikawa imefungwa. Mwaka huu mwezi huu wa 5 kesi ndio ikawa imeanza. Tukawa tunakuja kwa ajili ya mahojiano, watu wakawa wanahojiwa. Lakini nashangaa leo mtoto wangu kauliwa. Ni miaka 10 sasa imefika 2010 na tangia mwaka wa 10 tarehe 18 anatimiza miaka 10, lakini mimi nashangaa watuhumiwa wameachiwa huru. Yaani walimbaka mtoto wangu wakaona itoshi, wakaamua kumuua, wakaona itoshi, wakaamua kumkata sijui na kisu shingoni, yaani vyote wakamtendea. Mtoto wangu alikuwa na miaka 7. Mimi nimetoka tu shule kipindi hicho. Ametoka shule nimemwandaa vizuri, mtoto wangu ameoga, ameweza kuoga, akawa amelala. Baada ya kulala mimi nikawa nimetoka kidogo. Kuna sehemu nilikwenda kuangalia biashara ya kibanda. Alafu mimi naenda narudi muda saa moja moja, nilimwachia jirani yangu nyumba ya pili ambaye ni msichana wa kazi. Nilikuwa nimemwachia mtoto wangu, narudi namuuliza, anasema Baraka ndio alimchukua akaondoka naye. Kwa sababu mdogo tulikuwa tumemtafuta usiku kucha, mimi sikulala, nililala usiku kwa sikulala hata asubuhi naamka namkuta mtoto wangu, nitaenda kumtafuta maeneo mtakuja. Alafu narudi naambia mtoto wangu amemuua, amemuua akiwa watatu, Baraka na wenzie ndo alishirikiana kumuua na kumbaka na kumbaka wakamuua. Mimi namuomba Rais Mama Samia, popote ulipo, wewe ni kama mzazi mwenzangu ambaye nina uchungu sana na mwanangu. Mwanangu ni mdogo, amemuua pasipokuwa na hatia. Naomba unisaidie. Ani vitu vingine vinatia uchungu sana. Mtu kabisa unamwachia mtoto, unakuja mtoto kashauliwa hayupo, alafu unaenda unaambia, alafu mtu anaachwa kiurahisi tu pasipokuwa na ushahidi, ushahidi wenyewe ueleweke. Walisema walitoa ushahidi mzuri kwa unaeleweka. Tunashangaa leo ushahidi umegeuka, ushahidi ueleweke, wanaongea vitu vingine tofauti kabisa.
Ombi lako ni lipi sasa kwa Mheshimiwa Rais?
Ombi langu naomba Mheshimiwa Rais anisaidie. Ani kama kesi ianze upya, ani tujue tutaanzia, ani kesi ianze upya, kwa maana mimi hata sielewi.
Pole sana.
Asante.
Hakimu alisemaje wakati anawaachia watuhumiwa, na watuhumiwa wao walikuwa wanajitetea kitu gani kuhusu kesi hii?
Ani kwa kweli mimi tangia kesi imeanza nilikuwa nashindwa kujizuia kabisa. Mara ya kwanza niliingia mahakamani nikawa nimeshindwa, nilikuwa najisikia vibaya, nikawa nimeshikwa na pressure, kwa nikawa nimeshindwa kusikiliza. Kwa alikuwa ndugu zangu wanakuja wanasikiliza, mimi nilikuwa nalala pale kwenye benchi. Kwa haki ndo niambia imekuwaje, lakini mimi sijawahi kuingia hata siku moja, niliingia mara moja tu na nikawa najisikia vibaya, nikawa naumwa. Kwa nikawa nimetoka, kwa nikawa mimi siku zote tukijaga mahakamani mimi nikawa sisikilizi, mimi nakaa zangu nje, ndugu zangu na baadhi ya majirani ndo walikuwa wanaenda kusikiliza huko mahakamani, wakawa wanaingia huko ndani.
Uko tayari Frank?
Kwa majina naitwa Tumaini Meta, ni mzazi wa marehemu Glory Tumaini aliyeuawa tarehe 10 mwezi wa 10 2014. Kifo chake alibakwa na kuuawa na vijana watatu, na wote walikuwa ndani ya mahakama hii hapa. Na leo ilikuwa ni siku ya hukumu. Hukumu imetoka, lakini yote ya yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Mungu ndio ametuumba, Mungu ndio atatuchukua. Lakini kwa sababu hukumu imetoka, wale watuhumiwa wameachiwa huru. Ila siwezi kata rufaa, rufaa atakata Mungu. Na yote nimezungumza na familia. Familia iko hapa nje, wana majonzi, japokuwa neno alituambia tumwachie Mungu yote. Madamu hakuna binadamu anaweza kaishi hapa duniani milele, basi tumwachie Mungu.
Kesi hii imedumu kwa muda gani?
Kesi hii imedumu kwa miaka, ina takriban miaka 10 sasa inaenda. Ndio.
Kitu ambacho unahisi ambacho kimeenda kuwapa wao hawana hatia ni kitu gani ambacho labda jaji alikisema au hakimu alikizungumza?
Kitu alichokisema ni ushahidi kutoka kwa askari aliyechukua sampuli za damu. Huenda akasema jina la damu iliyotolewa ndani ya mwili wa mama marehemu haijapewa jina wala namba. Na damu iliyotolewa kwa mwili wa marehemu pamoja na zile Shahawa zilizokutwa ndani kwenye uchi wa marehemu vile vile hazikupewa namba, na vile vile kimoja kitu kilichombana ni damu ya shahawa zilizokutoka ndani ya mwili wa marehemu mtuhumiwa namba 1, na DNA ya damu iliyotolewa mwilini mwake ilipimwa ikaoanishwa ikakutwa mtuhumiwa namba 1 ametenda kosa hilo. Ila kitu kinachombana ni ile damu kilichomweka kilichomtoa hatiani, ile damu iliyotolewa katika mwili wa marehemu na damu iliyotolewa kwa mwili wa mama marehemu, ni kwamba hazijapewa namba. Na shahidi wa pili ambaye ni askari, kitu kingine kichwa cha point, alisema jiwe alilotumika kumpiga marehemu kichwani inadhaniwa ni tofali, alilichukua tarehe 16 na yule na maelezo mengine ya askari wa pili inasema jiwe lilichukuliwa tarehe 17. Sasa ndo wakashindwa kujua hilo la tarehe 16 ni lipi na la tarehe 17 ni lipi.
Unaweza kutusimulia kidogo namna ambavyo tukio la mtoto wako kufanyiwa ukatili huo lilikuwa ni lini na lilitokea mahali gani na kitu gani hasa ambacho kilikuwa kimefanyika?
Tukio lililotokea lilitokea tarehe 10 mwezi wa 10 2014 siku ya Ijumaa. Mtoto wangu alikuwa anasoma shule ya Temboni, zamani wanaita Msingwa. Mtoto wangu asubuhi aliniaga, aliniambia baba, naomba unipeleke shule. Huwa watoto wanaibiwa na noa nyeusi, tunaambiwa walimu wanatuambia wanaibiwa watoto. Kwa hiyo baba, naomba unipeleke shule. Ni kweli nilimchukua mtoto nikampeleka shule. Baadaye jioni sikumrudisha, maana nilikuwa nimechelewa kazini. Akarudi, alifika nyumbani vizuri, mama wake akamtengea chakula. Alipomtengea chakula basi, baada ya kumtengea chakula mama anaenda kwenye shughuli yake kutafuta sehemu ya biashara. Alimuombea kwa sababu tulikuwa hatuna msichana wa kazi, akamuombea jirani, kwa jirani yetu ambao tunashirikiana naye sana. Baada ya kumuombea pale, naomba muangalie mtoto wangu, natoka kidogo narudi. Basi pale pale yule alipomuombea pale pale mtuhumiwa namba 1 ndio anaishi pale pale na alimuombea kwa dada wa kazi. Mtuhumiwa namba 1 ndio akamchukua mtoto na kumpeleka machakani walipokutana na watuhumiwa namba 2 na namba 3, wakamfanyia hicho kitendo cha Ijumaa jioni
Ya tarehe 10.
ya tarehe 10. Asante.
Sasa baada ya uamuzi wa mahakama, msimamo wa familia ni upi? Mmeridhika au ndo mnamwachia Mungu kama mlivyosema?
Kwa maamuzi ya mahakama hatujaridhika, ila sisi tunamwachia Mungu. Ndio.
Poleni sana.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini mbinguni ndio kuna haki zaidi.
Lilikuwa la muda mrefu la toka 2014 mpaka siku hii ya leo hukumu imeweza kutolewa na bainika kwamba watuhumiwa wote watatu hawana hatia na wameweza kuachiliwa huru. Lakini pia mheshimiwa alienda mbali akasema pande yoyote ambayo haijaridhika na maamuzi hayo basi walipewa haki ya kukata rufaa. Mashtaka yalikuwa ni kesi ya mauaji ambapo watuhumiwa alikuwa, mtuhumiwa namba 1 alikuwa anaitwa Baraka Gerard Machange, lakini pia mtuhumiwa namba 2 alikuwa akiitwa Yasin na mtuhumiwa namba 3 alikuwa akiitwa Ali au Babu Ali kwa jina lingine ambalo alikuwa akitambulika, na muhanga alikuwa akiitwa Glory, ambapo inasadikika kwamba mtoto huyu alibakwa na alikuwa na umri wa miaka 8. Alibakwa na baada ya kubakwa akauawa na akakutwa maeneo ya porini akiwa amefariki. Kesi ilikuwa ni kesi namba 23 ya mwaka 2014, na upande wa mashtaka waliweza kuleta mashahidi ambapo walikuwa ni mashahidi 9, na upande wa utetezi tuliweza pia kuleta mashahidi ambapo mtuhumiwa namba 1 yeye alikuwa na mashahidi wawili ambapo akiwepo mama yake mzazi, na mtuhumiwa namba 2 yeye alikuwa pia na mashahidi wawili akiwepo mama yake mzazi. Wote hawa wazazi walikuja kuthibitisha juu ya umri kwa sababu toka mwanzo watuhumiwa walikuwa wakionekana kuwa ni watoto wadogo wenye umri mdogo, walikuwa hawajatimiza miaka 18. Hivyo wazazi wakalazimika kuja kutoa ushahidi juu ya umri wao.
Lakini pia mtuhumiwa namba 3 naye alikuwa na mashahidi wawili ambaye ni mamake mzazi pamoja na babake mzazi. Hawa wote pia kwa pamoja walikuja kuthibitisha mahakamani juu ya umri wa watoto wao, juu ya umri wa mtoto wao ambao ni mtuhumiwa namba 3, na waliweza kutoa vielelezo kama vyeti vya kuzaliwa, lakini pia kadi za clinic waliweza kutoa mahakamani.